Jina naitwa Fahad Fuad, unaweza ukacheki on my Instagram. Kwenda moja kwa moja kwenye swali lako la ni wakati gani mzuri wa kutengeneza content kwa sisi watu wa outdoors, kwa sababu katika content kuna aina mbili. Kuna watu ambao wanafanya kutegemea mazingira halisia, yani outdoors, na kuna ambao tunatengeneza content katika studios, yani katika sehemu iliyofungana kama hii. Kwa hiyo unahitaji lighting na vitu kama hivyo. Sasa mimi specifically ni travel content creator, nikiwa namaanisha kwamba maudhui yangu mengi natengeneza huko kwenye nature, either misituni, mwituni au wakati wengine milimani. So the best time always ambao itakupa mwanga mzuri, kwa sababu content, kila kitu ni content. Hata hapa ninavyoongea ni content, wewe uliyekaa hapo na chat ni content. Ni namna tu ya engo gani unaitumia kuielezea hiyo content yako ili iweze kuwa ni content. Sasa content nzuri huwa inachukuliwa katika mida yoyote, lakini specifically if you are a travel content creator then we advise mida ya golden light ama mida ambayo mwanga unakuwa ni very soft, meaning kuanzia asubuhi saa 12:30 mpaka saa 3, saa 4. Lakini pia huwa tunapendelea kwa mida ya jioni kuweza ku create content kuanzia mida ya saa 10, saa 9 mpaka saa 12. I hope I've answered your question.